Lazima awalize nyavu anazitikisa ni Clement Mzize. Limepigwa mpira miujiza, Taifa Stars ni jazi egesi. Madagascar tumewaliza, tumewatoa kamasi.
Imba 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 Shomari hapo.
Shomari Kapombe.
Kapombe.
La Shomari Kapombe. Linakuja Shabara. Si tupo kwenye Stars?
Kwenye Stars.
Tupo kwenye Stars. Full benki ya kulia inapanda na kushuka. Kapombe aliwa bwana, imaliziki kaka.
Vitu vimekwama. Roho yako ndogo. Umeshinda padogo mno. Basi piga Kagoma hapo tuondoke zetu.
Kagoma? Sasa Kagoma hajacheza.
Sasa amecheza mechi mbili.
Mechi mbili. Katikati kulichafuka.
Vibaya vibaya. Ndugu zangu.
Msemaji, unazungumziaje ushindi wa tatu mfululizo kwa Tanzania?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza hasa benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mimi sikumbuki nikiwa na akili zangu timamu ni lini mara mwisho Taifa Stars kushinda mechi tatu mtawalia, lakini hii tumeshuhudia kwenye kizazi chetu, ni jambo ambalo tunajivunia sana. Tunawapongeza Hemedi Suleiman Morocco, Juma Mgunda, Jamhuri Kileo pamoja na benchi lao lote la ufundi kwa uteuzi wa wachezaji wazuri, lakini kwa mipango mizuri ya kiufundi, na hatimaye Stars tunatinga robo finali ya kwanza ya michuano ya CHAN. Yaani mpaka hapa Stars hatuwadai chochote, kazi kubwa wameshaifanya. Lakini tunawadai kingine kwa sababu tuko nyumbani, manake tunatakiwa tutoke mwisho wa mashindano. Kwa hiyo hatuna budi kuendeleza moto wetu katika mechi ya mwisho inayofuata ya makundi na mechi zinazokuja nyingine zote tuendelee kufanya vizuri. Mchezaji mmoja mmoja wa Stars wamefanya kazi kubwa sana, maelewano ya kiwango cha hali ya juu mno, kana kwamba wamekuwa wote msimu mzima, lakini ni vijana ambao walijikusanya mwishoni mwa msimu wakapewa training nzuri na hatimaye wametutoa kimasomaso. Timu ya kwanza kwenye michuano hii ya CHAN kushinda mechi tatu mtawalia sio jambo jepesi hata kidogo, wanastahili pongezi vijana wetu. Lakini kwa kipekee kabisa tunawapongeza mashabiki wa Taifa Stars, mashabiki wa Tanzania ambao wamekuwa nasi bega kwa bega tangia mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu, japo kwa uchache wetu, lakini hao wachache wamewapa nguvu wachezaji wetu na hatimaye mpaka hivi sasa tunaondoka tukiwa na alama 9 kibindoni kwenye michuano ya CHAN.
Semaji, unaweza baadaye hapo muda ujao tutaona labda comment zinaweza kutoka kwa kiunga nane beki Hamza ambaye leo alicheza kama namba 6, dakika chache aliondolewa. Inatakiwa sasa utengeneze defensive, maana muda wote anaweza kaanza maneno akaanza kupita mtandaoni mara au mara au. Sasa namna gani labda kutoka amecheza dakika chache ameondolewa, baadaye tena akaingia mwingine naye akatoka. Wewe sasa na baadaye kwenye post yako moja uliposti muda mchache tu uliopita ukaposti.
Mwekeni maiki anachambua.
Amna, ni swali anajaribu kukuuliza kuhusiana na Hamza.
Swali kuhusu Hamza. Kuuliza wewe.
Hamza ameweza kuingia dakika chache, inaonekana labda alicheza chini ya kiwango au inawezekana ilikuwa ni injury. Kwa upande wake anazungumzia kuhusiana na Simba Sports Club, yawezekana unaona kama inawezekana ni pengo kwako?
Ndo swali lako hilo.
Baadaye mtandaoni hapo baadaye utaona wewe mwenyewe.
Na wewe ndo swali lako hilo.
No, ndo nimejaribu sasa.
Wewe uliza lako sasa.
La kwangu mimi. Mimi kuhusiana na kidogo tunatoka nje kidogo ya Taifa Stars. Tunaona kuna watu leo tunaweza kusikia kwamba umesema watu wasikuone wewe uko Tanzania lakini vile vile uko Misri kule. Inaonekana kule kuna wachezaji wao wanashindana mashindano ya kuogelea. Kuna wengine huku wao wanafanya mazoezi. Ligi ikianza msije mkaonekanika kwamba msemaji baadaye unatetea mitandaoni. Je, hii unalizungumziaje? Baadhi ya watu wengi wametoa komenti nyingi sana.
Swali lako zuri sana, lakini nikivaa hii jezi nazungumzia Stars peke yake.
Ndio.
Kidogo. Semaji.
Kidogo semaji.
Tuzungumzie Taifa Stars. Taifa Stars sasa imefuzu robo finali. Kwa mashabiki, wafuasi wako, tutegemee nini kwa Taifa Stars kwa robo finali, hatimaye kwenda nusu finali mpaka finali?
Tuendelee kupambana kama taifa. Tumefika robo finali, ni hatua kubwa, lakini sisi ni wenyeji.
Haitoshi tu kuishia robo finali, tunatakiwa kuongeza nguvu zaidi kufika nusu finali, finali na ikiwezekana na ubingwa wenyewe. Na michuano ya CHAN sisi kwetu ni kombe kubwa sana. Inawezekana AFCON ikawa ngumu, ikawa gumu kwa sababu ya ugumu wa timu tunazokutana nazo, lakini CHAN ni kombe ambalo tukikaza msuli sawa sawa ni kombe ambalo tunalimudu kabisa kulichukua. Ukiangalia wachezaji wanaocheza katika hii michuano ya CHAN ni wale ambao tunakutana nao tunapocheza ligi mbalimbali kwenye ligi mabingwa ama kombe la shirikisho, na tunawafunga tukikutana nao huko. Kwa hiyo wanapounda timu zao hizi za taifa, manake ni kwamba sisi ni bora kuliko wao. Palikobaki hapa ni padogo mno. Cha umuhimu ni kuendelea kushikamana kama Watanzania, twende tukatimize malengo hili kombe hapa tulipofikia, sababu kadri timu inavyoshinda inazidi kupata confidence, na ujasiri unapoongezeka manake na umakini unaongezeka, na hatimaye mnakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri.
Tuzungumzie man of the match wa leo alikuwa Clement Mzize, lakini huko kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba thamani yake imeongezeka. Unazungumziaje kiwango cha Mtanzania huyu?
Thamani yake sijui, ila ninachojua tu ni kwamba amefunga magoli mawili muhimu, na ni magoli muhimu vile vile kwake yeye binafsi, kwa sababu akiwa ndiyo mshambuliaji tegemeo wa Tanzania. Amecheza mechi ya kwanza hakupata bao, mechi ya pili hakupata bao, mechi ya tatu anakuja kufunga magoli mawili. Ni faraja mno kwake yeye kama mshambuliaji kuendelea kumuongezea thamani. Hata kama tutashinda mechi magoli matano kila mechi, lakini kama mshambuliaji tegemeo hapati bao huwa inamuondelea hali ya kujiamini. Kwa hiyo kwa hii leo Clement Mzize kufunga mabao mawili imemuongezea confidence kwa upande wake, imemuongezea kujiamini kwa upande wake, lakini magoli yake mawili ndiyo ambayo yametupeleka hatua ya robo fainali hii leo. Anastahili pongezi, anastahili kutiwa moyo, na mimi niwaambie Watanzania, mchezaji wetu anapokuwa hapati kile ambacho anatakiwa kutoa, sisi tu wa kwanza kumsimamia na kumtia moyo. Juzi wakati Ahmed Pipino alivyoingia, alikuwa hajafanya vizuri, pasi nyingi akawa anakosea. Kwa udogo wake, kwa kutokuwa kwake na uzoefu, sisi tulitakiwa kumbeba pale, kuendelea kumtia moyo ili aweze kupata ile morali ya mechi na hatimaye aweze kucheza vizuri. Lakini badala yake sisi ndo tukaanza dogo akakata moto na akafanyiwa sabu. Kwa hiyo ni jukumu letu kusimama nyuma ya mabega ya wachezaji wetu na kuendelea kuwatia moyo. Hii leo Mzize ametuvisha nguo, tunampongeza na tunaipongeza benchi la ufundi kwa kuendelea kumwamini. Mechi ya kwanza kapa, mechi ya pili kapa, mechi ya tatu anaweka kamba mbili, Stars wale.
Lakini msemaji, hii kapa mbona kama unaitoa kapa yani kwa hasira.
Aye, kwa hasira fulani hivi.
Hapana, si ni kweli au?
Kwa ya kwanza
Mechi ya kwanza hakufunga, ya pili hakufunga, mechi ya tatu bado kaaminiwa na ametuvisha nguo wa Tanzania, kafunga
Kafunga mawili.
Thamani yake bilioni 8.
mabao mawili. Mimi sijui kwa kweli.
Thamani yake bilioni 10.
Mimi sijui.
Hii tunabeba. Hii tunabeba. Hii tunabeba. Sasa ile ya Zanzibar ile ilikuwa ina mashaka mashaka, lakini hii tunabeba.
Na ni muda kijana kwenda nje ya nchi sasa.
Na nimeswali, ngoja Ahmed, jana nilikuwa na swap tu nakutana na picha za kina Budo za kina nani, nikajua na wewe upo kwa sababu niko na airport.
msemaji, hii ya mwisho, msemaji ya mwisho,
Vipi ndugu yangu, tutakuona kwenye ukiogelea ogelea, kwa sababu nyie sasa hizi ndio muda wenu wa kuogelea. Ligi ikianza sasa unajua tena shughuli yetu. Sasa hizi nyie mnaogelea.
Kwa nini ndio mmeweka kambi wapi KMC?
Sasa sisi popote sisi tunaweza tukakaa hapa hapa na bado tukaja tukawasha.
Nauli baba, nauli baba.
Nauli wapi wewe? Acha hizo.
msemaji ya mwisho, msemaji ya mwisho.
Asante jamani.